Mtazamaji wa Huwa TV, karibu kwenye magazeti leo Jumatatu ya Mei 4, 2020. Mimi ni Crispin Kakwaya. Magazeti hivi leo mtazamaji, taarifa kubwa ni juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli wakati akimwapisha Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri wa Katiba na Sheria na kuwataka Watanzania waondoe hofu na kuendelea kuchukua tahadhari. Gazeti la Nipashe leo hii wanaandika maajabu maabara ya korona, vipimo papai mbuzi vyaonyesha positive, JPM aagiza uchunguzi ufanyike, asema atatuma ndege kufuata dawa ya korona Madagascar, asisitiza walimu kuendelea kulipwa mishahara, atoa msimamo wake kuhusu uzikaji. Taarifa kwenye ukurasa wa pili gazeti la Nipashe inaandika Mwigulu waziri wizara tatu miaka mitano ya JPM. Taarifa kwenye gazeti la Nipashe. Ukaguzi wa baini ufisadi mabilionea ya Pride. Wizara yasema korona imesababisha majanga mazito mazao manne nchini. Gazeti la Mwananchi mtazamaji wa Huwa TV linaandika Rais Magufuli asema upimaji korona una matatizo, asema unatoa matokeo tata na kuagiza uchunguzi. Sasa kuleta dawa iliyogundulika Madagascar. Na kuna habari picha hapa ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimwapisha waziri mpya wa Sheria na Katiba Mwigulu Lameck Nchemba Mei 3 huko Chato. Serikali yatoa tamko kuhusu mazishi ya usiku. Taarifa kwenye ukurasa wa 4 ni taarifa inahusiana na Wizara ya Afya imetoa mwongozo kuwa hakuna haja ya kuzika watu wanaofariki kwa ugonjwa wowote ule usiku au kwa haraka, isipokuwa utaratibu mzuri uanze kufanyika huku ukizingatia taratibu zote za kiutu. Wasomi waeleza siri ya nyota ya Mwigulu na Simbachawene. Ni taarifa ambayo ipo kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 3. Utata waibuka meya Ubungo kung'olewa udiwani, ni taarifa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti la Fikra Kinifu Mtanzania Jumatatu ya leo inaandika bandari kavu ya Kwala yaanza kupokea mizigo, taarifa kwenye ukurasa wa 2. Vita ya korona JPM aliamsha utata kung'olewa meya Ubungo, taarifa kwenye ukurasa wa 3. Fikra Kinifu Mtanzania pia inaandika. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo kwenye ukurasa wake wa mbele la taarifa JPM aunguruma tena kuhusu korona, bunge la rejea kujadili ujenzi, viwanda na ulinzi. JPM ateua bosi mpya MSD, ni taarifa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti la Habari Leo inaandika serikali yasema hakuna sababu ya kuzika watu usiku wa giza. Mataifa yaanza kuwafungulia nje watu wao na biashara, taarifa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele wanaandika Rais Magufuli aibua hujuma vipimo vya korona, ni baada ya sampuli ya fenesi papai mbuzi kuonyesha kuwa na korona, ampa rungu Mwigulu kuchunguza maabara ya taifa. Mwenyekiti CCM Mara amvaa Mbowe. Wizara ya Afya yasema hakuna sababu maiti kuzikwa usiku. Serikali yasisitiza kutokuwepo dawa ya korona, taarifa kwenye ukurasa wa 5. Na kuna taarifa kwenye gazeti la Majira inaandika serikali yaagiza wadaiwa sugu wakatiwe umeme. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima inaandika JPM aibua kituko mbuzi papai kunaswa na korona, awashangaa viongozi wa dini waliofunga nyumba za ibada. Chadema ya msaka aliyezusha meya Jacob kutimuliwa, ni taarifa kwenye ukurasa wa 3. Rais Magufuli amtumbua bosi MSD. ACT Wazalendo walia na uhuru wa habari nchini, na hii ni hapo Mei 3, ilikuwa siku ya uhuru wa habari duniani, na ACT Wazalendo wao wakazungumzia pia uhuru wa habari hapa nchini. Kwenye kurasa za kimichezo, mtazamaji wa Huwa TV, gazeti la Mwanaspoti linaandika GSM atangaza kishindo Yanga, ataja usajili mpya, atoa vitisho Simba. JPM nafikiria kuruhusu ligi, ni taarifa pia ambayo imekuwa na uzuri hapo jana baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa kidogo mwanga kwamba anafikiria siku za usoni kuruhusu ligi kuanza. Pogba awekewa mzigo asaini Madridi, kipa aeleza ugumu kucheza Yanga. Kocha Simba achoka kushinda ndani, ni taarifa kwenye gazeti la Mwanaspoti utaikuta. Kimenuka mastaa Man City kumtosa Guardiola, ni taarifa ambayo ipo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Kwenye gazeti la Uhuru kweli daima ukurasa wake wa nyuma inaandika Yikpe aota kufanya makubwa, Rais Magufuli aonyesha mwanga ligi kuu. Mtazamaji wa Huwa TV, asante kwa kuwa nasi kwenye magazeti hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya.